Mwende. Vuka kidogo. Ah, wewe kuja bwana.
Nifanye nini?
Wewe kuja. Si dakika moja tu. Mama Angel bado analala, si ndio?
Eh.
Ah, so kama tuongee kidogo.
Mimi naogopa.
Wewe kuja bwana, acha na mambo ya uoga uoga. Mama Angel anakuogopesha nini? Wewe kaga hapo unaanza kuogopa mama mwenzako.
Ah, naogopa.
By the way, sasa ile mambo yetu maamuaje?
Mimi nimeshakwambia naogopa.
Ah, sasa unaogopa nini? Unaogopa hapa sasa? Si ni kuamua tu kama umeamua nini nini?
Akishakuja kuna kuna skirt tuko na wewe.
Kwani unaenda kumwambia?
Hapana, lakini atajua tu.
Hapana, cheki. Si room yangu iko pale opposite na yako. Hii story ni yangu na wewe. Alafu sasa mi usiku kama saa 6 hivi unajua shazima. Mi nakutumia message alafu navuka tu, nitakuwa naacha mlango wazi. Mama.
Nafikiria.
Achana mambo ya kufikiria. Si ni kitu ya kuamua tu, hata kama leo usiku nakupigia unakuja.
Mimi kitu naogopa.
Sasa nini unaogopa? Si nishakwambia. Unaenda kuambia?
Hapana, lakini
Sasa fanya hivi. Wewe hii mambo niachie. Hata ule sister yako asijue. Hata baba Angel, hakuna mtu yote usiambie hata mtu yoyote. Sasa tuko tu ni sisi wawili tunajua, si ndio? Umekubali ama? Sasa siuonyeshe kama umekubali. Sasa unasema sawa, alafu bado unanisukuma.
sasa hapana, sasa nakusukuma. Naweza kushika toke huko juu.
Anatokea wapi? Mimi si bado analala.
Ah. Mbona vituko naweza kuona anachungulia huko.
Ah, vituko za nini? Wewe umesikia juzi vile nimetatua shida yao hapa. Ilikuwa imekataa, mimi ndo nilikuja hapa kusefu watu hapa. Hii mdomo yake hii. Sio anapigia hapa ati baba Angel mdomo, mimi ni mzima. Hata akianza kukuletea hapa mdomo mimi naweza mwambia aache hiyo ujinga. Relax. Si mimi ni huyu ni sister yangu namjua. Usiogope, kwani unaogopa kufutwa kazi? Haiwezi kufuta kazi.
Akinifuta kazi mimi nitaenda wapi?
Ah, wewe usijali, mimi nitaongea na baba Angel. Haiwezi kufuta kazi. Si ndio?
Sawa.
Sasa basi, at least nilikuwa nafikiria tena nataka kuanza ile uoga ulikuwa nayo juzi. Sasa si uniangalie.
Hii tabia gani Kelly na Mwende? Mnafanya nini hapa?
Sasa nilikuwa namuonyesha vitu hapa YouTube.
Panda huko juu. Eh. Ona huyu mtoto.
Na utakuja nikuonyeshe hiyo YouTube.
Kelly, kwa nyumba yangu ni nini tena huyu?
Nini?
Hii si type yako.
Sasa si nilikuwa namuonyesha vitu hapa YouTube. Wewe na wewe.
YouTube gani mnaonyeshana kama mmekaribiana hivyo?
Sasa si YouTube kwa simu, kwani nilikuwa nimwekee simu huko hivi aone.
Kelly, huyu si type yako.
Sasa aje tena, wewe unafikiria vitu zako.
Hakuna mambo na kufikiria. Wakamba watakuroga. Huyu msichana ni Mkamba na atakuroga. Uende ununue shamba huko kwao.
Wewe wacha. Sasa nisharoga huko ushago Nairobi, wacha tu waniroge basi. Wewe unaangalia vitu unaanza kufikiria vile unataka.
Hakuna mambo na kufikiria. Huyu si type yako Kelly. Toka hapo.
Sasa si nilikuwa namuonyesha YouTube zile video nilikuwa na shoot juzi.
Waacha kuniambia mimi si mtoto wewe. We, ulikuwa na shoot nini? Wacha unadhani mimi ni mdogo? We.
Sasa nilikuwa namuonyesha tu picha vile amepiga.
Mimi nishakwambia Mkamba utakuwa umepotea. Utapotea, utakaliwa kama chapati, utaenda kununua shamba Kitui.
Ah, kununua shamba Kitui wapi wewe pia? Si unaangalia tu vitu sometimes tu unafanya.
So unataka unapokuwa unaangalia at least tafuta mchungulia mwenzako, tafuta hata kabila ingine. Huyu. Eh.
Sasa watu wako huko ushago pia wameharibika tu kama.
Yaani hata
Wewe mtu hawezi kaa tu kwa nyumba yako hata na amani atulie.
hakuna amani, mnashikana nini hapo kwa nyumba yangu? Uende uoe. In fact, uende uoe Kelly.
Sasa si niko
Inafaa uoe wewe.
Sasa wewe sasa unataka nioe aje?
Unazidi. Enda uoe ukae na bibi mwanamke mmoja umpeleke hata ushago.
Ukiona na mtu tu ukiona na mtu na unataka nioe aje? Pia unachosha watu. Kila saa kelele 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 kelele.
Eh, kelele kwa sababu nasema ukweli.
Ah, wewe hata unapiga kelele juu niko kwako.
Si uende nyumbani, nani alikuita huku? Na ushago ulikuwa umeparara, ulikuwa unaamka asubuhi ulikuwa unakula nini? Hapa unakula, unakunywa juice, unakula chapati, unakula samaki.
Kwani unanunua hiyo juice?
Na hizi ni bwanangu ndo ananunua. Wewe uko na pesa gani na hiyo kichwa yako kubwa?
Wewe unajua mahali hiyo juice inatoka?
Si ungerudi ushago ndio ukule maboni huko na nduma. Saa hizi bwanangu amekuja anataka kuweka kwa maisha mzuri, unataka kuniletea hapa ujinga.
Anataka kuniweka kama anaenda kufanya kazi mwenyewe, kwani atakuwa anafanya kazi vile vile?
Usinirushie mdomo Kelizo uka, usiniletee mdomo, umenisahau.
Wewe sasa hivi unafikiria ati mimi ni mtoto? Hmm? Jaribu.